Mtazamaji, Jumapili ilipigwa dabi ya Kariakoo katika dimba la Benjamin Mkapa ambako timu ya Simba ndio walikuwa wenyeji katika mchezo huo wakiwaalika watani wao wa jadi Young Africans ambao pia walikuwa wageni katika mchezo huo, na mchezo mpaka dakika 90 zinakamilika, timu ya Simba ikakubali kichapo cha goli 5-1 kutoka kwa klabu ya Young Africans. Magoli ya Young Africans yakifungwa na Stephane Aziz Ki akifunga Kennedy Musonda, Max Nzengeli mpia akitupia mawili, lakini pia Pacome Zozo akifunga kwa mkwaju wa penalty, huku goli la Simba likifungwa na wenyewe ambaye wanamuita mkandaji Kibudi Kibudenga ambaye alikuwa na wakati mzuri sana katika timu hiyo, lakini majeraha baada ya kufanyiwa rafu mbaya sana na Khalid Aucho pamoja na Djigui Diarra, basi ikamlazimu atoke nje na alitoka huku anachechemea katika mchezo huo. Sasa baada ya mchezo kumalizika, mashabiki wengi walitoa maoni kwamba wengine wakasema kocha afukuzwe kwa sababu ameshindwa kuendana na mfumo na vitu vingine kama hivyo hapo, lakini wengine wakasema kwamba kocha anakosa kwani kufungwa 5 so issue au vipi? Lakini majibu na maswali yakabakia kwa viongozi wa Simba ambao kwa takriban siku hizi mbili baada ya matokeo hayo walikaa kimya, hawakusema chochote. Sasa taarifa ikufikie kwamba klabu ya Simba hii leo imemfukuza kocha wake Robertinho. Simba wakatoa taarifa ambayo ilikuwa inasomeka kwamba klabu ya Simba imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Roberto Oliveira Goncalves da Carmo, kwenye mabano akaandika Robertinho. Vile vile tumefikia makubaliano ya kusitisha mkataba wa kocha wa viungo Corneille Hategekimana. Uongozi wa klabu ya Simba unawashukuru makocha hawa kwa mchango wao ndani ya klabu yetu na inawatakia kila laheri katika majukumu yao mapya. Katika kipindi cha mpito, kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha Daniel Cadena akisaidiwa na Seleman Matola. Tayari mchakato wa kutafuta makocha wapya umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde. Simba nguvu moja, imetolewa na Imani J Kajula, afisa mtendaji mkuu Simba Sports Club, leo tarehe 7 Novemba mwaka 2023. Hiyo ndo taarifa kutoka katika klabu ya Simba juu ya kumfukuza kocha wao Robertinho baada ya kukubali kichapo cha goli 5-1 kutoka katika klabu ya Young Africans.